Joshua alipokuwa anatafuta kuingia mudi fulani wa Hai ili enda kombana, Joshua alitafuta wasujaa, watu wa nguvu. Maombi ni kazi. Unahitaji Mungu akutendee, kwa sababu kuna vingi ambao wameikalia, kuna vingi wamezuilia, kuna wingi wameua, kuna wingi wamebadilisha. Lakini katika maombi haya vile tumekusanyika, tumetii kile Mungu aliongea. Acha nikuambie, yeyote aliyoikaa kwa baraka zako kupitia maombi haya anakosa amani. Yeyote aliyoikalia kwa mipango yako anakosa amani. Wakati unaomba, amini kwamba ninapiga vita ili Mungu anitendee jambo ambaye mwanadamu hawezi kufanya. Anza kuomba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anza kuomba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anza kuitisha kile unachotaka Mungu akutendee.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na declare, na declare.
Omba kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba.
I declare, I declare and decree. I declare and decree. Tonight, I declare and decree. Tonight, that I'm opening the doors of connections. I'm opening the doors of connection. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I declare and declare. I declare and decree. Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost,
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Ule amekaa asimame, ule ameketi asimame. Na tunapofanya maombi haya, amini ya kwamba Mungu anaenda kutenda. Sikiliza, nikusubutishe kwa dakika chache. Tunapotazama kuona Biblia inazungumzia kuhusu Kanaani. Kanaani ni mji wa Wakanani, lakini kwa makosa iliyotendeka kwa mzazi, wenye mji wao hawakuikaa, hawakuishi, na mji wao ulikuwa maziwa, ulikuwa asali. Kwa sababu gani hawakuikaa? Kwa sababu kijana moja aliona utupu wa baba yake. Utupu wa baba yake ni kumaanisha kwamba alifungua mlango ili kuconnect watoto wake waingie kwa agano ya laana, kwa sababu Nuru hakukuwa mtu ovyo, alikuwa mtu ambaye ana Mungu. Mungu amemjua, Mungu amefanya naye agano, na yoyote ambaye Mungu amefanya naye agano, ukiongea kinyume na yeye unalaaniwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Acha nikuambie, yoyote aliyogusa maisha yako, yoyote aliyogusa heshima yako, yoyote aliyogusa maono yako, usiku wa leo inatakiwa atambue kwamba una Mungu, atambue kwamba una Mungu, atambue kwamba unaomba. Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire.
Sikiliza, Nuhu akalani Kana. Aliyolani si yule aliyotenda dhambi, si yule aliyoona, lakini alilani uzao. Wapendwa, kuna wingi leo tunateseka kwa laana ya wababu, ya wazazi wetu. Leo katika maombi haya, mlango wote uliokuwa wazi ili iweke ukuta, iweke aibu, usifurahie. Kuna watu hapa wanafurahia na kazi miezi miwili mitatu, wanafukuza.
Kuna watu hapa wanafanya business, alipoanza kusave pesa yake ya kwamba nitafanya kitu fulani, magonjwa inakuja, problems inakuja, na mtu anajiona tena amerudi. Ni kwa sababu kuna mlango ambayo iliyokuwa wazi. Katika maombi haya, mlango yote uliokuwa wazi, si wewe uliofungua hiyo mlango, kuna waliokutangulia wakafungua hiyo mlango, lakini inatakiwa katika maombi haya ufunge hiyo mlango, si kwako peke yako, hadi na uzao wako. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kwa uwezo na mamlaka umenipa usiku wa leo malango yote ya kuzimu, ya mateso, ya mahangaiko iliyokuwa wazi, ninakataa, ninakataa, kataa, kataa kataa hayo malango, kataa, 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 kataa haya malango, kataa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa uwezo na mamlaka umenipa siku ya leo malango ya kuzimu, ya mateso, ya mahangaiko iliyokuwa wazi, ninakataa, nimekataa, nakataa kwa jina la Yesu. Oh, nakataa kila malango, kila milango ya vita, malango ya laana, malango ya kukosa, malango ya umasikini, malango ya kuhangaika, ninaikataa. I break it in the name of Jesus.
Malango yote iliyokuwa wazi ya kushindwa, ya magonjwa, ya kufukuzwa, ya mahangaiko, kataa, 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 hayo malango, kataa, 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 malango yote, malango yote, malango yote, kataa, kataa,
Naivuta, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I break them, I break them, I break it, I close it, I break it, I rebuke it in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa kila milango ya umasikini, milango ya laana, milango ya kisirani, ninaivunja, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naivunja, naiteketeza, naifungia kazi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kataa, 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 kataa,
Milango ya kuzimu, milango mbona ndani ya maisha yangu, milango ya laana, milango fire.
kataa, kataa. Holy Ghost. Unajua kuna mtu anaomba anaangalia mwingine. Mpendwa, ninakuambia hivi, kitu kinachoitwa maombi, sipendaka mchezo, sionake maisha mazuri kwamba ni maombi. Nilielezea kwamba mkutano kama huu ni tofauti na mikutano ya kualika watu tuchanga pesa ya kulishwa, ya kutafuta ili watuhubiri. Lakini mkutano huu ni ya kufanya malalamiko kwa Mungu ili Mungu atende na wewe. Ijapo Mungu hajakutendea, mimi ninaokuhubiri ameshatendea watu, wametoa ushuhuda wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hata wewe leo, kesho unapokea mchumbe wako kwa jina la Yesu. Ijapo kuna mtu alifungua mlango ya mahangaiko na mateso yako, na mimi ninafunga hiyo mlango. Ninakufungulia mlango ya mafanikio. Ninakufungulia mlango ya mafanikio. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, malango ya mafanikio yafunguliwe kuanzia sasa hivi, yafunguliwe, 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 yafunguliwe.
Receive, I receive. Nimepokea, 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 nimepokea. Fungua milango ya baraka, fungua milango ya baraka, milango ya laana naifungia kazi, milango ya kuhangaika naifungia kazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malango ya kusaidika, malango ya kuinuliwa, malango ya mambo makuu yafunguliwe, malango ya business, malango ya kazi yafunguliwe, malango ya ndoa, malango ya amani yafunguliwe, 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 yafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafunga milango ya kuzimu, nafungua milango ya baraka, milango ya kuinuliwa, milango ya baraka, milango ya kuinuliwa kimaisha, milango ya biashara, milango ya connection, milango ya kwenda kimataifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire!
Sikiliza, kwa nini ninaongea sana? Malango yafunguliwe. Kufanya huduma, kuitwa Mkristo maskini ni dhambi. Amen.
Kuitwa Mkristo maskini ni laana, kwa sababu kile unacho kinaweza kuuzwa kwa mtajiri ambaye ana Mungu. Amen. Haikuanza leo. Sikiliza, katika Biblia umaskini na wokovu ni vita kubwa. Heri Mungu akupe wokovu, akupe na huduma, akupe na vitu, kwa sababu kila kitu kinatoka kwake. Anokuwa na kitu ni mkubwa. Nipe amen. Anokuwa na kitu ni mkubwa.
Amen.
Anasikikwa, watu wanamsikia. Kwa hiyo katika maombi haya inatakiwa tukataa roho ya umaskini. Sikiliza, umeokoka. Kuna wingi wameokoka, wamebeba mikono, wamefunga. Mungu akupe kazi, aondoe udhaifu, ondoe ukawaida, ili ukuwe mtajiri, kwa sababu miandiko inasema itabariki kazi ya mikono yenu. Kwa Biblia kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anamuogopa Mungu. Unisikie vizuri, alikuwa anaogopa Mungu na amejulikana katika familia. Alibatizwa, hiyo kanisa yetu tulibatizwa, ndio kule nimelelewa, ndio kule wazazi wangu kabisa. Lakini utofauti ni nini? Amekufa na deni ya wenyewe. Amekufa na deni ya wenyewe. Ni kumaanisha kwamba umaskini unaweza kusababisha uuze hadi uzao wako. Kuna watu wanauza watoto wao. Mpendwa, leo unalipa deni ambaye haukujua. Kuna watu wanalipa madeni ambaye hawakujua. Soma miandiko inasema nini? Wafalme wa Pili 4:1-2. Sikiliza, kwa sababu ninaweza kuongea na wewe kuona kwamba ni pastor anaongea, lakini inatakiwa usome miandiko. Ndio kwa maana ninakuambia kwamba umaskini ni laana. Inatakiwa Mungu atufanye kuwa vichwa. Kama ni kufanya mambo makubwa, tufanye mambo makubwa. Amen. Kama una pesa, usiweke pesa inaoza kwa bank. Tafuta kazi ya kuzalisha hiyo pesa.
Amen.
Amen. Usikuwe mtu wa kukimbilia madeni. Inatakiwa Mungu akuwezeshe na wewe ufika viwango vya kukopesha.
Amen.
Nipe kitabu
Kitabu ni cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 2.
wa kwanza hadi wa pili, soma na nguvu.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii.
Sikiliza, kabila zao wanamjua Mungu. Kabila zao ni manabii, watu wanaoona. Kwa hiyo hatari yote wanaona, lakini umaskini umesababisha wende wachukue deni ambayo wanashinda kulipa, lakini unabii hawezi kuona, kwa sababu ni vitu vinavyohitajika ili mtu aheshimike.
Amen.
Kwa ajili Ukristo wako uheshimikwe, inatakiwa ukuwe na vitu. Acha niwaambie wapendwa, inatakiwa ibada hii, maombi haya, Mungu abadilisha identity yenu.
Amen. Amen.
Maisha ya kukopa kopa, Mungu ninakataa kwa madhabahu haya kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu awafanye vichwa.
Amen.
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 Maombi haya yanafanya kitu kwa maombi yetu, kwa maisha yetu.
Amen.
Kuna malango ya mafanikio yanafunguliwa.
Amen.
Ninakuambia hautatafuta kazi, kazi inakutafuta.
Amen.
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 Kama uamini, nimeshapokea ushuhuda. Amen.
Amen.
Jumapili ndio utaelewa.
Amen.
Ni kumaanisha usipokuwa connected, usipoomba, ongoja Pastor Dudu akuombee, sitakuombea. Lakini ni wewe ndiye wa kuchukua hatua kwa ajili ya kumwelezea Yesu Kristo shida zako. Kama vile huyu mwanamke aliona mtumishi wa Mungu akaenda, lakini alikuwa mwanamke kani miongoni mwa wale wake za wana wa manabii. Alimulilia Elisha akasema, Mtumishi wako mume wangu amekufa. Yule sasa ni mtumishi wa Mungu, ha? Yeye mama wameoana wote, mke na mume wameokoka, lakini mume kwa sababu ya umaskini, mume amekufa na deni, mama afanye kazi, baba amekufa na madeni, mama amekaa, atafanya nini? Hajue chochote, kuchoma mkaa hajui, lakini amebakisha tu mafuta kidogo tu kwa nyumba yake. Sikiliza, akasema mtumishi wako mume wangu amekufa, nao unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Ni kumaanisha aliokoka. Amen.
Amen.
Alikuwa anamtumikia Bwana, alikuwa mtakatifu, lakini kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya umaskini, mpendo, umaskini ni mbaya. Inatakiwa unaomba unapokucha, fanya kazi. Unapoomba unapokucha, fanya kazi. Usiogope jua, Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Una nini? Una nini? Ujuzi gani unayo? Usikuwe mtu wa kufuata watu nyuma. Usikuwe mtu wa kupigia wengine makofi. Usisapoti wafanya dhambi ili wakusaidie, lakini kubali kazi ambayo unayofanya. Ukichanga na maombi, Mungu anaenda kuzalisha, kwa sababu kazi ya Yesu ni kuzalisha.
Amen. Amen.
Halo, sikiliza sasa. Anamwambia kwa sababu Elisha ni nabii, ya kumkumbusha kwamba huyu mtumishi wa Mungu wewe unamjua, kwa sababu wewe ni nabii, una macho ya kuona kwamba ni mcha Mungu ama la. Sasa sikiliza, na aliye muia maana yake ni mwenye deni ambayo mzee alikopa, ambayo mpasta alikopa. Acha nikuambie, roho ya umaskini unajiona kwa banki yote madeni, ninakataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Madeni yako yote unayalipa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, madeni yote unayo, Mungu anafungua malango, unayalipa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Amezaa watoto wawili wanaume, na mzee amekufa, mama amebaki mjane. Lakini kwa sababu ya deni, mzee anataka kuja tena chukua na watoto. Anopoteza ni yeye, amebaki kwa deni, anabaki bila mume na bila watoto. Lakini alipoona neema kama hii, akasema sitanyamaza, ninapaza sauti.
Amen.
Sitanyamaza, ninapaza sauti. Kuna mtu anaweza kuwa amesikia, kuna mtu anaweza kuwa ameelewa.
Amen.
Paza sauti, kwa sababu huyu mama endapo hakupaza sauti, watoto wake wengekuwa watumwa. Kwa hiyo watoto wengekuwa wanafanya kazi ambayo deni hawajui. Kwa hiyo wewe na mimi tunaweza kuingia kwa deni ambayo hatukujua. Deni mingi ni matabia ambayo wababu wazazi wetu walifanya. Kwa hiyo sisi tunaweza kulipia machungu, mapito, aibu. Ninapenda sana strategy ya Mungu, kwa sababu Mungu anajitukuza katika ufunuo. Mahali popote pana ufunuo panahitaji utiifu. Kwa sababu Yeriko haikuanguka kwa sababu ya kelele tu, lakini Yeriko ilianguka kwa utiifu wa ufunuo ambayo Mungu alileta.
Amen. Amen.
Hata wewe pia usiku wa leo, deni yote Ambayo unalipishwa usiku wa leo, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Yesu akulipie deni, Yesu akulipie deni, Yesu akulipie deni. Hakutoe kwa damu ya kwenu, hakutoe kwa damu ya laana, hakutoe kwa damu ya machungu, hakutoe kwa maisha ya aibu. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Yesu akubadilishe, Yesu akubadilishe, Yesu akubadilishe, akulipie deni, akulipie deni. Aliteswa, alihangaika, alipitia machungu ili ukombolewe. Kilicho chako kikombolewe, ndoa yako, kazi yako iachiliwe, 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 iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost. Sikiliza. Kisha Elisha alimuuliza, una nini? Una nini? Niliwaambia kwamba Yesu kwa miandiko hakuna mali Yesu amefanya muujiza bure. Hapana, Yesu amefanya muujiza mali pana kitu. Ni kumaanisha kwamba miujiza ya Yesu kubadilisha na kuzalisha ndio miujiza ya Yesu.
Amen.
Alibadilisha maji kwa sababu maji ilikuwa, vifaa vya kuweka maji vilikuwa. Ndio kwa maana Elisha pia alimuuliza una nini? Petro alikuwa anavua samaki, ndiye alimwambia kwamba utupe wavu yako, akampa direction. Kama Mungu aliyosema wote wanaoamini watatenda, ishara hii itaambatana nao.
Amen.
Na mimi Mungu nilioamini nimesimama kwa madhabahu haya, ninakutabiria kwa jina la Yesu, malango ya mafanikio yafunguliwe, malango ya amani yafunguliwe, malango ya ushindi yafunguliwe. Ninapoishi kusema malango, ninaona watu wanafurahia, ninaona miongoni mwenu watu wanafurahia, ninaona watu wanafurahia, ninaona watu wanafurahia, ninaona watu wanafurahia. Malango ya mafanikio yanafunguliwa, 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 yanafunguliwa. Waliosahau jina lako wanakukumbuka, wanakukumbuka. Connection yote ya mafanikio inafunguliwa, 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 inafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile unacho ndicho atatumia, kile unacho ndicho atabadilisha, kile unacho ndicho atazalisha. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Holy Ghost. Angalia, si Elisha peke yake, si Yesu peke yake, hata mwanamke mjane ambayo Mungu aliongoza Eli ili akutana naye aweze kupokea muujiza ijapo hauna kitu.
Amen.
Eli alipokutana naye akamkuta anaokota kuni, ni kumaanisha alimukuta anafanya kazi kwa ajili ya kula, inatakiwa utoe jasho.
Amen. Amen.
Na huyu mama mjane, kulingana mipango ya Mungu, Mungu alituma Eli, usiende kwa matajiri, usiende kwa matajiri, usiende kwa wale wako na waume, wale wako na wake, lakini enda kwa mjane. Mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye hana msaada, mtu ambaye amefika mwisho.
Amen. Amen.
Nina uhakika kwamba miongoni mwetu kuna watu ambaye wamefika mwisho.
Amen.
Kuna watu ambaye wamekata tamaa. Kuna watu hawajua wataanzia wapi. Siku ya leo Yesu ako mlangoni, anakutafuta wewe, anakutafuta wewe. Swali ni nini? Una nini?
Amen.
Ehe.
Amen. Una nini? Hiyo kazi unayotafuta inatakiwa kuwa na kitu.
Amen.
Na ilipofika akamwambia basi si unipe maji. Na alipoenda ile amletee maji, amwambia basi si unipe na mkate. Mama mjane akamwambia unaniitisha maji, unaniitisha mkate, na aka kamkate kamebaki kamoja, ili nikule na mtoto wangu tukufwe. Sasa wewe unaniitisha. Na yeye akamwambia uniletee. Alipoleta ile mkate, ninakwambia unga ulirudi mali palitoka.
Amen.
Nipe mee.
Amen.
Unga ukarudi mali palitoka. Kwa kusudi gani? Alitii. Alitii. Usipokuwa na utiifu na kinywa cha Mungu, wingi wa Kristo leo atufaulu, atubarikiwe kwa sababu tunapinga kinywa cha Mungu.
Amen.
Lakini anokuwa mtiifu katika maombi haya hadi siku tunayomaliza, ninakuambia Mungu atalibadilisha jina lako. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninakuhitaji usiku wa leo. Roho yote ya vizuizi, roho yote ya vikwazo kwa uhusiano yangu ninakataa, kwa kazi yangu ninakataa. Anza kukataa hizo maroho ili nianze kutabiri maisha yako. Kataa hizo maroho, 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 kataa hizo maroho zinazokuandama, zinazokufuata, zinazokuandama, zinazokuikalia. Kataa hizo maroho, kataa hizo maroho, kataa hizo maroho, kataa hizo maroho zinazokuikalia. Kataa hizo maroho, kataa hizo maroho, kataa, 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 kataa vifungo, kataa aibu, kataa, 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 kataa,
Kataa, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kataa, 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 kataa.
Ninakataa, ninakataa, ninakataa.
Holy Ghost
Fire.
Unajua kukataa inatuwezesha ili sisi tuingie. Ni kumaanisha kwamba maombi yanawasukuma. Unapokataa wanavunjika mioyo, mkambi yao wanaanza kugongana. Nipe Joshua 8. Joshua 8 1 2 3. Joshua 8. Inatakiwa ukataa. Kuna magonjwa ambayo yanayoingia katika familia, kwa nyumba yako. Hayo magonjwa inatakiwa yaame leo, iame hata kwa mwili wako, ikuachilie.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Kama uliingia hapa na maumivu, kwa Mungu ninayoabudu, pokea nguvu za Mungu, pokea uponyaji, pokea nguvu za Bwana, pokea uponyaji, pokea nguvu za Mungu, pokea uponyaji.
Amen. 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 Napokea.
Nani anaamini? Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Ninakutabiria ukweli. Kazi inakufuata.
Amen.
Kazi inakufuata.
Amen.
Kazi inakutafuta.
Amen.
Vile imetafuta wengine, hatuko na wao sahi.
Amen. Amen.
Kazi inakutafuta.
Amen.
Kazi inakutafuta.
Amen.
Ukiamini hata usiku huo, kazi inakutafuta.
Amen. Amen.
Kazi inakutafuta.
Amen.
Kazi inakutafuta.
Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Malango ya kazi yamefunguliwa.
Malango ya kazi. Amen.
Ninakataa umaskini kabisa.
Amen. Amen.
Na mtaitwa kazi, mtaitwa kazi.
Amen.
Ninakutabiria.
Amen.
Mutaitwa, munaitwa, munatafuta.
Amen.
Na wengine watafanya interview direct office.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Hivi ninaongea, kuna wengine wameshaingia kazi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wengine tuko na wao wameshasafiri, wameenda kazi.
Amen.
Nimeshapokea tendo la shukrani. Wewe ongoja, amini pia yako usiku wa leo Ya kwamba wiki hii haitamalizika kwa jina la Yesu.
Amen.
Wiki hii haitamalizika. Malango ya kazi yameachiliwa. Malango ya kazi yameachiliwa. Malango ya kazi yameachiliwa. Ninapokea, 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 ninapokea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kitabu ni cha Yoshua mlango wa 8 mstari wa 1 hadi 2. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe.
Nani wa vita mahali hapa? Nani anaokubali kupiga vita vya roho? Kama wewe na askari wa kupiga vita vya roho, maroho yote ya uchawi, ya uganga iliyoweka alama kwa maisha yako, inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, alama yote ya uchawi, ya uganga kwa maisha yetu, kwa maisha yangu, ninakataa, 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 kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe. Nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake. Nawe utautenda. Amen.
Amefanya nini? Ameweka nini kwa mkono? Jambo la kwanza ameweka nani? Mfalme na watu wake na nchi yake. Tunapozungumzia ufalme tunaona utawala. Sijue ni roka nina watawala. Chunguza tu, roka nina watawala. Familia yenu roka nina watawala. Angalia tu, we peke yako unajua. Ndio maana ya maombi haya. Ule mfalme wote anaowakomand, anaoikalia, anaohangaisha, ule mfalme kupitia maombi haya, inua mkono wako juu, shout fire, shout fire, sema leo wewe mfalme na watu wako, na watu wako, ninaachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire kwa jina la Yesu, naachilia fire kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Nawe utautenda mji wa Ai na mfalme wake kama ulivyoutenda mji wa Yeriko na mfalme wake.
Amen.
Amen.
Kama uko mahali hapa, Mungu alikuokoa, Mungu alikuponya, Mungu alikupigania, maisha uko nayo, Unasema injapo si Mungu, amini pia Hata haya unayopitia, Ule Mungu moja moja Atazidi kwa pamoja na wewe.
Amen. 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 Amen.
Ule Mungu moja moja Atatenda makubwa.
Amen. Amen.
Ule Mungu moja moja Atatenda makubwa.
Yes. Amen.
Ule Mungu moja moja Atatenda makubwa.
Amen. Amen.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Sitaogopa, Sitaogopa Haya ninayopitia, aibu ninayopitia, magonjwa ninayopitia, madeni ninayopitia, sitaogopa.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sitaogopa. Sitaogopa.
Leo Mungu alionipigania, alionikomboa, ananipigania tena, ananikomboa tena, ananipigania tena, ananikomboa tena, ananipigania tena, ananikomboa tena, Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Anaingia kati, anakupigania, anaingia kati, anakupigania, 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 anakupigania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pia, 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 pia. Anakupigania, anakupigania, anakupigania. Holy Ghost
fire. Amen.
Injapo Jericho ilianguka na strategy. Strategy ya Jericho ni tofauti na strategy ya Ai.
Yes. Amen.
Ni kumaanisha kwamba usiku wa leo kuna jambo jipya.
Amen.
Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo ninaita watumishi wa Mungu, niwapa nafasi watabirie maisha yenu, na mwisho nifanye declare. Ninaita watumishi wa Mungu watabiri maisha yenu, kisha nifanye declare kama vile Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Kwa hiyo vile uko pale, kama yule anaofanya declare, we unasema amen, unasema amen, unapokea. Na ukisikia ule anaokataa, unasema kwa jina la Yesu ninakataa. Kwa hiyo penda sana ufunuo wa Mungu. Ndivyo nilivyokuambia kwamba Jericho ilianguka kwa strategy na Ai ilitawaliwa na strategy. Ni nchi mbili tofauti na Mungu alitumia mbinu tofauti. Kwa hiyo mimi ninaweza kufanya declare na kubali pia ufunuo wa Mungu. Hawa vyombo ambavyo Mungu ameleta kwa madhabahu haya, ameachilia nguvu na neema ya jina lake ndani mwao. Ukisema amen inatendeka kwa jina la Yesu. Ukisema amen unapokea kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa uwezo na mamlaka nimepewa, watumishi wa madhabahu haya wanaofanya kazi kwa haya madhabahu, mtafanya kazi kwa utofauti. Mungu anaenda kuinua maisha yenu. Mtafanya kazi bila kung'ang'ana. Mungu anainua mapato yenu. Mungu anawajaza imani na neema. Mungu anawatumia kiwango kingine. Mungu anawazidisha kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa huduma haitazuiliwa.
Kwa jina la Yesu. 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 Tuko kwa kipindi cha majira ambayo mafunzo ni mbegu. Usiku wa leo, yeyote anayeshika mafunzo ya madhabahu haya na kutumia katika maisha yake, Mungu anamuinua kiroho. Mungu anampanua kiroho. Mungu anaachilia ufahamu katika maisha yake, katika ndoa yake, kwa watoto wake. Anaachilia ufahamu, anakuangazia katika njia zako, anaangazia mapito yako, anaangazia ndoa yako, anaangazia ndoa yako, anaachilia imani, anaachilia imani. Utatembea kwa imani, utaishi kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa kutokuwa na imani Nakataa kutembea kwa giza.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani, waliishi maisha ya kung'ang'ana, waliishi maisha ya kufinyiliwa, waliishi maisha ya mateso. Usiku wa leo, yeyote anayepitia maisha ya mateso, yeyote anayepitia maisha ya kung'ang'ana, yeyote anayepitia maisha ya chungu, kwa jina la Yesu usiku wa leo, yeyote anayepitia maisha ya masumbuko, huyo Mungu anakuondolea katika maisha yako masumbuko yote, mateso yote, anakuondolea, anakuondolea, anakuondolea maisha ya kung'ang'ana, anakuondolea, anakuondolea kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa maisha ya mateso Maisha ya magumu
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa maisha ya
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost. Weka mkono kwa kichwa tu. Sema Roho Mtakatifu, nipe hekima.
Roho Mtakatifu, Nipe hekima.
Sema Roho Mtakatifu, neno lako ikae ndani mwangu.
Roho Mtakatifu, neno lako Ikae ndani mwangu.
Sema Roho Mtakatifu, nifunze.
Roho Mtakatifu, Nifunze.
Sema Roho Mtakatifu, nijaze.
Roho Mtakatifu, Nijaze.
Sema Roho Mtakatifu, niguse.
Roho Mtakatifu, Niguse.
Sema Roho Mtakatifu, nijaze.
Roho Mtakatifu, Nijaze.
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 Na nguvu za maombi.
Na nguvu za maombi.
Nijaze.
Nijaze.
Na nguvu za maombi.
Na nguvu za maombi.
Ninapokea.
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 Pokea sasa.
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 Ninapokea.
Kinywa chako kiongee sasa.
Ninapokea. Ninapokea.
Pokea sasa.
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 Ninapokea.
Kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Holy Ghost.
Fire.
Nipe kitabu. Nipe kitabu cha unabii nitimize neno la Mungu ambayo Mungu alikubali kutuleta mahali hapa.
Amen.
Mungu ametupa haya maombi kwa lengo hili ambayo ninaenda kufanya sasa hivi.
Amen.
Mungu amenipa uwezo na mamlaka.
Amen.
Kwa hiyo gharama yote tunayotoa ni kwa ajili ya hiyo neno.
Amen.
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 Amini tu. Amini tu.
Amen.
Hii ni neno ya wakati.
Amen.
Ambia jirani wako, maisha yangu ni wakati.
Maisha yangu ni wakati.
Mwambie tena, maisha yangu ni wakati.
Maisha yangu ni wakati.
Ni wakati wangu.
Ni wakati wangu.
Ni wakati wangu.
Ni wakati wangu.
Sikiliza neno linavyosema. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Ninasimama kwa madhabahu haya.
Amen.
Hii huduma ni ya mataifa.
Amen.
Hii ni huduma ya malugha mengi.
Amen.
Mungu wangu afungue malango.
Amen. Amen.
Hitaji ya moyo wako pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Pokea.
Hitaji iliyokuleta hapa, pokea jibu.
Amen. Napokea.
Machungu unayopitia, pokea jibu.
Amen. Napokea.
Haipo, pokea jibu.
Napokea. Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea amani.
Napokea.
Pokea ushindi.
Napokea.
Pokea uponyaji.
Napokea.
Pokea ufungulivu.
Napokea.
Pokea baraka.
Napokea.
Mafanikio.
Napokea.
Kuinuliwa.
Napokea.
Kuendelea.
Napokea.
Kusimama imara.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Ninakutabiria wiki hii haitamalizika usipotumika.
Amen. Amen. Amen.
Wiki hii haitamalizika usipoendelea.
Amen. Amen. Amen.
Wiki hii haitamalizika usipoendelea.
Amen. Amen. Amen.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Mafanikio.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Mafanikio.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Ushindi.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Shika sadaka yako. Shika sadaka.